For many African families, staying home until marriage has long been seen as respect, responsibility, and tradition. But for a growing number of young adults, moving out is less about rebellion and more about independence, privacy, and learning life on your own terms. So tonight on Head to Head, we ask, is moving out before marriage in an African home a sign of maturity or a quiet act of disrespect? Let's go head to head.
So somebody asked me how I convinced my parents to move out. It wasn't an easy thing. You know how African parents are. She was like, the only time you move out of my house is when you get married. Like that.
By the way, I was thinking of moving out. There's this apartment I saw in Kileleshwa, and imagine it's going for 60,000.
Kwa nini uhame, Sharon? If it is not funny, funny things you don't want to do out there, why do you want to move out?
Unajua, I feel like It's because sometimes I feel like you need your space. I like after every small Tell me, hama, huna adabu, hama, hama, you know?
Space gani?
Now I want my space, and then you get...
Juu uende urushwe kwa gorofa. Juu uende urushwe kwa gorofa. Hapa hakuna mahali unaenda, Sharon. Kama unataka kutoka kwa hii nyumba, uniache kama mama yako, unikane. Ukienda huko kitu ikuhappenie, ndio mimi. Umeona venye wasichana wanawekwa kwa gunia? Umeona vile wasichana wanaibiwa? Ndio uende uishi peke yako.
But sasa it's
Umeona msichana, olewa kwanza. Washe hiyo maneno. Olewa ndio utoke.
For boys, yes, you expect them at the age of 25 there, they should have moved out. For girls, they have to stick in most times up to marriage, if possible.
Generation X na millennial wanajua unafaa kukaa hapa, ukitoka hapa unaenda kuolewa. But sasa kama ushapata shughuli ya kufanya nje, so just step out.
Ningependa nikae nao mpaka mtoto, yani hata boarding singependa kupeleka mtoto wangu boarding. Na tunasikia siku hizi boarding sijui kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Yani ningekuwa na uwezo ningeacha mtoto wangu nikakaa naye mpaka ile siku ataolewa ama ataoa.
One should move out of parents' house at immediately you are done with your basic education. When I'm talking about basic education, I'm talking about maybe from 4, when you're done up to form 4. If you don't have, if your parents cannot support you to go maybe to tertiary level, I think it's high time you are supposed to move out.
Kuna factors kadhaa zina matter. First ni education. Kama unasoma mbali utatoka na labda utaenda kukaa peke yako in a residential place ama kwa hostel, so tayari usha move out, uko nje. So hiyo ni factor moja. Ya pili ni kazi. Kama mimi nilitoka mapema, unaweza pata kazi mapema before ile age watu husema, oh, hufai kutoka kwa mzazi, si utatoka tu na uende ukakae. But sasa kama hauna kwa kwenda bado utatulia.
Nimuone kama ashafikisha ile miaka ya kutoka kwa nyumba. Siwezi mwachia mtoto atoke hata mtoto na miaka 10 na hajafikisha 18 anaenda. Akifikisha 18, 19 hapo akishapata ID yake 20, kama nitamwona yuko vizuri anaweza kwenda, anaweza enda.
Yeah, because you see outside there, there's a lot of bad influence for the girls especially. No, if there's no proper protection, no guidance, most of them get lost. And then they don't end up to marriage. They end up with early pregnancies and things like those. But at least for men, they tend to grow up because they face challenges of life so that they'll be able to adhere. Akija kuolewa, akija kuoa, he realizes what he has to do.
Huko nje kuna mambo mengi sana. Si unaona sasa hii watoto wadogo, mzazi yuko bara, anaachia mtoto anakuja huku Mombasa, mtoto hajui Mombasa mtoto anafanya nini, yeye anaona mtoto anasoma, kumbe hasomi. Mtoto yuko huku kwa mabaa anazunguka zunguka, mtoto yuko anakula kula maunga nini, wewe uko bara unafanya bidii, unajua mtoto anasoma, wewe mtoto yuko tu huku anazunguka zunguka.
Mwanzo kijana huvutwa sana na mzazi mguu, si kama wasichana. Wasichana kidogo huwa wameachiliwa, lakini kijana mzazi hataki atoke mapema. Mtoto wangu, mtoto wangu, hata unaona ukitaka kuoa anaangalia sana mwenye unataka kuoa.
Yes, I think for a female child to move out of immediately, maybe after school, moving out, to me, I think is self-dependency, looking to be yourself, looking to gain your independence, to do your own things. And then I think it's also respectful for a girl child to move out immediately after school. Especially before marriage is good so that you can loiter around and get someone better. To me, it's okay.
For the girls, I think it is a rebellion. For the boys, I think shows independence.
Okay.
Yeah.
Can you expound on this a little?
Yeah, you see, for the men, He has to face life because a man is bound to be a person who provides, a person who has to face challenges, who has to answer decisions about life. So, women, when they come in, they come under the man. So the man is able to nurture, because you can never find a perfect wife. It's you for to, the wife has to grow by you, has to live by your needs, has got to live by your conditions. So unakuta for them, they need to be nurtured by the parents to esteem ile marriage, and then sasa when they get married, now the man becomes in charge.
Kama ni msichana, kaa na mtoto wako mpaka uone ameolewa ama unamuona amepata kazi, anajitegemea, yuko vizuri na pesa zake. Si ati unamwacha mtoto anaenda kuhustle huko, anatafuta wa baba nini nini. Hapana. Mtoto akae, ukae na yeye mpaka uone huyu mtoto anaweza kujitegemea.